Ahmed Ally amezungumza kidogo baada ya kuwa mafichoni kwa muda mrefu. Alichozungumza kwangu ni sheria. Kasema Mwalimu Fadlu Davids kapeleka ripoti na wao kama Simba wanaenda kimya kimya.
Mm.
Kwa hiyo wakati ukifika mwandishi utasikia. Ile sio klabu ya comedy. Ile sio klabu ya sanaa za michezo michezo. Ile ni klabu ya mpira.
Mm.
Kila unaponyatia, hapo klabu yetu inatuhukumu jina.
Mm.
Simba anapokunyatia, hata kukiwa na unyasi umekauka au jani, hauwezi kulisikia, kucha zinakanyaga kwenye jani. Hapo akikukamata ndio unajua sasa hivi mnyama kanikamata. Wakati ukifika utaona. Nimeona leo thank you zimeanza.
Mm.
Wa kwanza Omari Omari tumerudisha nyumbani Mashujaa, akaongeza uzoefu. Lakini na bado wengine bado watazidi kuwepo. Hiyo ndo taasisi ya klabu ya Simba yenye weledi uliokuwa sahihi.
Mm.
Kama unataka kujua habari za Simba, weka mzigo kwenye simu. Kama una tochi mfuate jirani yako. Hatutangaza habari zetu kama tunauza nyanya sisi.
Mm.
Sisi tunatangaza humu. Humu ndio kunapatikana mzigo. Kwa hiyo tukiacha tutatangaza humu, watakayesajiliwa tutatangaza humu. Kuna watu wanasema wametupola mchezaji.
Yeah.
Ila mafataki ya kutangaza wachezaji ambao wamesajiliwa, na tena msemaji kasema kabisa bahari itafika Morogoro. Tusubiri hiyo siku bahari itafika kweli. Sio Morogoro nimwambie, mpaka Gairo. Itapita pale Msambu mpaka Gairo. Maana hivyo vyuma vinavyoshuka ni hatari sana.
Me,
Alafu wakae pembeni waanze kutengeneza majungu ya kuwarubuni wale wachezaji.
inasemekana Simba inakuwa wa kwanza kumfikia mchezaji, lakini katika swala la kumchukua inakuwa ni kipingamizi kidogo.
Kwenye mitandao.
Inasemekana
Kwenye mitandao Simba ya kwanza. Ila kwenye management ya klabu ya Simba, Simba wanachokifanya ni sahihi.
kama Moussa Balla Conte hivi sasa anazungumzwa sana.
Kwenye mitandao kama alihitajika atakuja Simba. Kama Mwalimu Fadlu alimuhitaji na kwenye ripoti yake Moussa Balla Conte alikuwepo kwenye ripoti ya Mwalimu Fadlu, atakuja.
Mm.
Simba tumetoa mchezaji National Ahly. Simba tumeuza mchezaji National Ahly. Simba tumeuza mchezaji ambaye mpaka sasa hivi ndo mfalme kwenye mpira wa Tanzania, Bwana Ali Samatta. Hatuna mfano. Nihitajie klabu nyingine iliyokuwa na mchezaji mkubwa aliozaliwa Tanzania kushinda Simba Sports Club. Klabu moja nyingine nitajie. Toka dunia imeumbwa. Klabu ambayo imeuza mchezaji ambaye mwenye mafanikio Mtanzania, sio foreigners, Simba Sports Club. Klabu ambayo imeshika katika viwango vikubwa katika ukanda wa CECAFA Tanzania, Simba Sports Club. Klabu ambayo imefika fainali ya kombe la shirikisho mara mbili kwa mara mbili, 93 na mwaka 2024, Simba Sports Club. Nitajie kenge mwingine. Makombe ya kununuana ya hapa nyumbani ya vilabu 8, vilabu 9, wao mabingwa. Lakini kwenye ubora wa mambo mengine wale sio watu wezi ya kununuana.
Makombe ya
Si unajua mtu vilabu 8.
wanunuaji.
Mimi ningewaona watu wa Simba wanapambania klabu yao, wana hoja za msingi. Kwanza ligi imeisha.
Mm.
Wapambanie vilabu 8 kudhamini mtu mmoja itoke. Wapambanie bodi ya ligi iwe bodi ambayo ina misimamo na iliyokuwa huru.
Mm.
Wapambanie Wallace Karia, rais mwenye mafanikio kwenye mpira wa Tanzania, isipokuwa rais mwingine wa shirikisho yoyote zaidi ya Wallace Karia hakuna. Wapambanie hao wanaowatetea na wanaowasifia. Wamepeleka mawakili maziro watano wakamkatia Wallace Karia na wameshindwa. Kwa sababu president wa mpira anajulikana nchi hii, Wallace Karia. Nimpongeze baba Wallace Karia, anajenga chuo kingine cha michezo Dodoma. Nimeona kazi yake na kama klabu ya Simba tutamsupport kwa sababu tunamjua ni mtu mwenye michezo. Rais ambaye ameleta mafanikio mpaka katika klabu yetu ya Simba kwa miaka 4 tunafanya vizuri. Ya mpaka tunavuna pointi nyingi kama tunakuwa kwenye nafasi ya 4 au ya 5. Wallace Karia uongozi wake, baba anatulea vizuri vilabu na ndio maana Simba tumefikia pale.
Mm.
Kama angekuwa hatulei vizuri leo Simba tusingekuwa nafasi ile. Kwa hiyo hao watu walimkatia rufaa Wallace Karia aondoke waweke watu wao. Lakini utakuta jitu la Simba linawasupport watu wanaomkatia Wallace Karia rufaa.
Mm.
Kwa hiyo mimi niseme wana Simba watulie. Tajiri kasema, maneno ya tajiri ni amri.
Mm.
Tajiri kasema hivi, kwanza anawapa pole kwa sababu tumekosa ubingwa, lakini hawapongeze kwa hatua tuliofikia. Hatua tuliofikia kwetu ni faida. Kama aliyetoa mamilioni ya hela kasema hatua ile faida, wewe ambaye unategemea kuwa wanao wa uongo uongo uchangishe utasema hasara. Kuna maswali?
Kwa unawashauri nini sasa?
Warudi kwenye mstari.
Simba ikiongozwa na hii katiba, kuna matawi, kuna wilaya, kuna mkoa, kuna makao.
Mwite sasa mdogo wako Mohamed Hussein,
Mtoto mdogo sana yule, siwezi kuzungumzia.
Dr. Mo mdogo wako.
Nishamalizana naye, siwezi kumzungumzia kwa sababu hajui. Kama anataka aje apate elimu hapa. Alafu na ndo arudi tena, kwa sababu ile kadi anayotembea nayo sasa hivi kama ganda la kliniki haina kazi. Yule kashafungiwa. Anawaongopea wanachama. Na yule mama wa Zanzibar anamtafuta, alomchukulia hela kwamba atampeleka mwanawe sehemu sijui atampeleka kwenye academy ya mpira. Akamchukulia yule mama 350,000. Yule mama analia mpaka leo, mtoto mpaka leo hajaenda kwenye academy. Na hizi ndo tena ndo kaida zao. Wanaonekana kwenye social media zenu, kesho wanaenda kutapeli watu hela. Waache hivi vitu bwana. Simba ni taasisi, wasiitie aibu hii klabu. Kizazi hiki kilichokuwepo sasa hivi tunataka kikija kizazi kingine cha karne ya hii karne ya 20, kikija kizazi cha karne ya 21, na sisi tuende kuandikwa kwenye rekodi kwamba kweli kulikuwa kuna watu walitetea klabu yetu na sisi tutetee iende sehemu nyingine. Lakini kizazi hiki ndio wanaongea kwenye social media, kesho unaenda kumwambia mtu wewe academy, wewe ndio kiongozi, nitampeleka mtoto wako anakupa hela kwa hela unakula. Au unachukua mtoto wa Kihindi ambaye mzazi wake hujui yuko wapi, unasema huyu mwanangu kafa, watu hao wakuchangia hela. Alisema TFF wamempiga faini ya milioni 5. Muongo. Na watu hela wamechanga. Atoe hapo ushahidi wa TFF barua kama walimpiga faini ya milioni 5. Hapo huyu eti ndo anaitisha kikao, anaitisha presi, anawashawishi nini wanachama na mashabiki wa Simba wamsikilize yeye. Alichangisha na akachangisha hela kwa nani yangu mimi mwenyewe kanipigia simu, anataka mchango, niweze kumchangia. Leo anasema amepigwa faini ya milioni 5 na TFF. Aonyeshe hapa kama amepigwa faini na TFF. Aonyeshe TFF si taasisi. Lini wewe umeona barua TFF imempiga faini Mohamed Hamisi? Wewe mwandishi ulishawahi kuona? Ushawahi kuona? Nionyeshe hiyo. Usikatae au na wewe anakupaga posho.
Ilikuwepo, ilitoka,
Ipo barua, ipo
Iko wapi hiyo press yake?
ilitoka,
barua, ipo.
Iko wapi?
ilitoka.
Barua zinatengenezwa. Shirikisho wamesema lini?
TFF shirikisho kweli, barua ilitoka ya kumpiga fine Dr.
Ngoja. Kuna kipindi walisema katika mitandao.
Mo.
Alitoa adhabu.
Wallace Karia kajiuzulu kupitia barua TFF.
Alipewa adhabu, ila Dr. Mo
Alipewa adhabu, alipigwa faini.
alipigwa faini na adhabu ya TFF, alipigwa faini,
Hakuna faini ya TFF, hakuna. Nionyesheni hiyo faini nyinyi waandishi. Fungueni mitandao yenu.
alipigwa faini kweli, alipigwa faini.
Fungueni hiyo mitandao yenu. Fungueni hiyo mitandao yenu.
Angalia hapo.
Wapi? Angalia, fungua.
Itafute barua utaipata, ipo.
Barua za kutengeneza mpaka Wallace Karia kajiuzulu. Nyinyi watu wa Tanzania leo kuna sehemu inatengenezwa, kuna mwanamke anaongea yuko uwanjani anawaambia Simba nguvu moja, ile pale nayo ya kweli. Acheni hivyo vitu basi. Sasa watu kama hawa lazima tuepukane nao. Simba ni klabu inayojielewa. Na waomba wana Simba. Na waomba tena wana Simba, na waomba wale wanaetukana waendelee kutukana. Ila narudia tena, kila tusi utakayotukana linamrudia mzazi wako, awe baba yako au mama yako, hata kama kaka. Ujue hilo tusi hilo, yani una